Rais Ruto ndiye atakuwa rais wa mwisho ambaye alikuwa memba wa chama cha KANU. Akiondoka mambo ya KANU tunazika na kufukuza kabisa ili Kenya ipone. Tumeelewana? Kama kuna mtu mwingine alikuwa ndani ya chama cha KANU, ujue mambo yenu inakuja 2027. Tumeelewana watu yangu? Nyinyi watu mko tayari ama mko tayari? Sasa mimi nikiongea hivi humwaliria, si ndio? Lakini sisi hatuogopi rais. Lazima rais aambiwe ukweli, si ndio? Maana rais sio Mungu, rais ni binadamu. Anapumua hewa kama sisi, anakula chakula kama sisi, anakunywa maji kama sisi, analala kwa blanketi kama sisi, alizaliwa na mwanamke kama anatembea, si ndio? Hatuwezi kuogopa, lazima tumwambie ukweli. Na kiongozi asipomwambia ukweli anapotea. Wachana na CBC, wachana na SHA, wachana na Raila asiingie kwa serikali, akae nje ya serikali kwa upinzani. Maana sauti ya mwananchi, serikali ikiwachwa peke yake, kazi yake ni kunyanyasa mwananchi, maana hakuna mwenye kuongea. Raila ameenda kwa serikali kwenda kufanya nini huko? Sisi tulipigia Raila kura, hatujamwambia aende kwa Ruto, tumemwambia. Hiyo ruhusa alitoa wapi? Alitoa wapi hiyo ruhusa hiyo? Yeye sasa anafikiri ameenda kwa serikali, sisi tumeshiba. Matatizo yetu imekwisha kwa sababu Raila ameenda kwa serikali. Wewe baba Raila, wewe toka toka kwa serikali. Hawa viongozi wako, hasa viongozi wetu wa Jaluo, na mimi nawaambia, na mimi naomba Mwenyezi Mungu asikie maombi ya kwamba Rais Ruto ndiye atakuwa rais wa mwisho ambaye alikuwa memba wa chama cha KANU. Akiondoka mambo ya KANU tunazika na kufukuza kabisa ili Kenya ipone. Tumeelewana? Kama kuna mtu mwingine alikuwa ndani ya chama cha KANU, ujue mambo yenu inakuja 2027. Tumeelewana watu yangu? Nyinyi watu mko tayari ama mko tayari? Sasa mimi nikiongea hivi.